الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa sallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Ni kitambo kifupi cha historia baina ya kufa Mtume salama na kufa kwa al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda, sahaba huyu na mjukuu wa Mtume mwaka 61. Kipindi hicho tunazungumzia ndani ya kitabu hichi. Tukiwa leo tukiendelea na mlango wetu shubuhatu haula sahabati wa raddu alaihim, kasumba zilizotengenezwa au propaganda ambazo zipo kuhusiana na maswahaba na namna ya kujibu kasumba hizo na kuwaweka sawa watu waelewe juu ya yale ambao wamezushiwa, ni kwa sababu ya kuwatoa miongoni mwao kuwa si maswahaba, ni watu walikuwa nje ya rehema ya Allah tabaraka na radhi zake. Katika darasa iliyopita tulianza na shubha moja na kuifanyia majibu yalikuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na wao wakichukua baadhi ya hadithi ambazo zimeripotiwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama watakuja watu wakiwa katika eneo lake tukufu la Haudh. Allahumma jalna minhum ya Rabb. Ya Rabb, jalie kwa miongoni mwa tutakayekuwa pamoja na mtume katika haudhi yake. Kwa hivyo wakati akiwa eneo hilo watu wanataka kusogea na kuja, wanarejeshwa, na yeye akisema jamani, hawa ashabi ashabi. Majibu yatakuja, la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui nini ambacho umezusha baada yako. Hapa ndio wakajenga shubha na utata uliojitokeza hapa kwa sababu ya tafsiri kama tulivyosema kwa mwanzo. Wakasema naam, unaona hadithi inaonyesha wazi kwamba wako maswahaba ambao walikuwa maswahaba lakini hawakubaliwa kwa sababu wamerudi nyuma. Ndio wao sisi tunaosema na kama unavyoainisha. Na mfano kama huu ulijibiwa kama tulivyosoma darasa lililopita kwa ufupi kabisa kwamba miongoni mwa yanayosemwa hapa, sahaba wako ambao walikuwa maswahaba lakini walikuwa na wanafiki, na hawa zimewabainisha aya Kwamba hawa sio, na yeye mtume alikuwa hajui, lakini akafahamishwa nao. Lakini pia neno sahaba kwa maana ya ufuasi, kuna wafuasi wale ambao wapo na mtume kwa maana ya kiistilaha waliomuona wakamwamini mpaka nakufa na wao wanakufa katika imani hiyo, lakini wako watu ambao ni wafuasi waliokuja baadaye, na hii ndio alizungumza sana mwandishi wetu wa kitabu. Watu ndugu yetu, ndugu zetu tutakuwa nao, hatujawaona wala hawajatuona sisi, lakini wamekubali na wametuamini. Sasa hao ndio baadaye wataambiwa, wengi watakuwa wataka kwenda katika hodhi, anaambia rejeni, ambia hujua wamezua nini hao. Kwa hiyo sasa maana ya kuzua kwa wale watu wako si maswahaba waliokuwa nao, ni wafuasi waliofuata baadaye katika umati wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa maana ya maswahaba. Kwa kweli hoja zilijibiwa vizuri sana ili kumuondosha yule msikilizaji na mwanafunzi mubtadi kwamba shubha hii inajibiwa kama hivyo, wala isikutie kitahanani ukajikuta kwamba kumbe kweli. Hapana, hao wanaosema na watumia hadithi hizo ni kwa utashi wao ili kuhalalisha kile ambacho tayari washakitengeneza juu ya wao. Lakini kuna maana ya maswahaba waliokuwa pamoja naye ambao wameritaji, wametajwa hapa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na mfano wao. Lakini pia ina maana ya wale wafuasi wote waliofuata baada yake, sio tu lazima wale waliokuwa naye pamoja kaona, hata wale waliofuata mimi na wewe na wanaofuata. Kwa hiyo hawa ndio ambao baadhi yao watafanya yale yaliyokuwa ndio na wengine watafanya ambayo sio, na wakiwa ndani ya Uislamu watafukuzwa. Kwa hiyo ya Rabbi, usijalie kuwa miongoni mwa watakaofukuzwa katika hodhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tunaendelea na shubha ya pili, ashubhatu thania. Shubha ya pili anasema Allahu Ta'ala lam yamdah jamia as-sahaba. Shubha hii kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwasifu maswahaba wote, wako wengine hawaingii katika hizo sifa. Mnasema wote udul, Mtume Allah hakuwasifu wote bwana. Hii ni shubha ambao wanaitia wanaingiza. Fi qauli llahi ta'ala, kwenye tamko tukufu la Allah aliposema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale wote waliokuwa pamoja na yeye Mtume Muhammad sallama, ashiddau ala al-kuffari, ni wakali sana dhidi ya makafiri, ni mashupavu na majasiri sana dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma. Na hii ndio sifa ambayo wanatakiwa Waislamu wawe, na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu zake ni sawa na jengo. Jengo hilo bwana, ili liwe imara na shupavu, lahitaji kila mmoja katika wao kushikamana pamoja katika jengo hilo. Wakishinda kushikamana, basi jengo litakuwa na udhaifu. Kwa hiyo imeonyesha wazi kwamba Waislamu ni jamii, lazima waishi kijamii na wapendane katika jamii wao. Hadithi nyingine, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi, mfano wa waumini katika kuonana kwa huruma na kupendana kwao na kusaidiana kwao ni sawa sawa na mwili. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sajasta bisahri wal humma. Waislamu muumini kwa muumini wenzake, mfano wao kupendana kwao, kuonena huruma kwao na kule kusaidiana ni sawa sawa na mwili. Piga mfano sawa sawa na mwili. Kwa nini? Mwili una viungo vingi sana, lakini kiungo kimoja tu kama kitapata maradhi, ima ni kidole cha mguuni, cha mkononi au jicho, chochote kile kiungo chako, figo ndani ya mwili wako, basi mwili wote utashirikiana kwa maumivu ya kile kidonda kwenye mkono, kwenye kidole au kwenye ulimi au kwenye figo. Mwili wote utashirikiana kwa maumivu, lakini na pia na kukesha.
Kwa hiyo mfano huu ndio ambao anatupigia sisi mtu sema hivi ndivyo walivyo Waislamu. Hapa sasa kule Waislamu wanataka waishi kijamii, sio kimimi mimi. Lakini wakati huo huo shida ya mwenzako ndio shida yako. Kama ilivyokuwa mwili wako wewe, ili ufanye kazi lazima ushirikiane. Tatizo la kiungo ni mwili mzima, na sisi Waislamu tatizo la mwenzako ni lako, sio lake lake na lako lako. Tukiishi hivyo tunapoteza ile sifa ya ummati Muhammad sallama, na sifa mafanikio tunaikosa. Hawa wamesifiwa ruhamau bainahum, wakiona huruma wako wao. Tarahum rukkaa, utaona wakisujudu, wakirukuu, sujada na kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhim, alama zao katika nyuso zao, min athari sujudi, ni kutokana na zile athari ya sijida. Unaona kupitia nyuso zao, nyuso zao zina alama kwa sababu ya sujudi. Dhalika mathaluhum fi taurati, sifa hizo ni mfano wao kama vile katika Taurati. Wa mathaluhum fil Injili, na katika Injili tulivyotangulia hivyo, hivi ndivyo walivyo watu wenye uamini, wenye imani moja, basi sifa zao zinakuwa zina moja kama hivyo. Kazar'in, sasa wanafananishwa, sasa wanapigiwa mfano tashbihi tamthili. Ukiwatazama wale maswahaba, ukiwatazama wale wafuasi walikuwa na Mtume Muhammad sallama, namna walivyokuwa wameshikamana na kila mmoja anamjali mwenzie, shida yake yake ndio yake mwenyewe, raha yake ndio raha yake mwenyewe. Sasa utajuaje hali hiyo? Kazar'in, kama vile mmea. Tazameni mmea, akhraja shat'ahu, mmea ule umeota ukasimamisha ule mzizi wake sasa, au mti wake ule, konyo lake linakwenda. Mmea umetoa shat'ahu, umeotesha, ukawa unakuwa ule mmea kupitia ile jiti lake ambalo limetoka kwenye ule mmea. Faazarahu faqawahu, kalitia nguvu, likaimarika kwa nguvu. Fastaghlada, kisha likawa nene. Lianza jembamba jembamba, kisha akapata unene. Unaona kama unavyoona mmea, angalia mnazi unavyoanza kuchomoza, mgomba unavyoanza kuchomoza, kadiri ukienda mbele basi unapata nguvu na bua lake kuwa nene. Fastawa ala suqi, kisha likasimama barabara vizuri kwa kunyooka kwenye ile shina lake, kasema vizuri. Yujibu zurraa, kiasi ambacho mmea huo unamfurahisha sana yule mkulima, ajisikia raha kila akiona, kwa sababu kila siku unakuwa na unanawiri, unatoa, unatambaa, unatoa maua yake, umeimarika ligogo lake, kwa hiyo matawi yanatoka, yanaimarika, hali imekuwa nzuri kiasi ambacho sasa yule mkulima anafurahi sana kwa kuona mmea wake ukienda katika hali nzuri. Chukua muhindi tu ule ulima au muhogo tu ule upanda, namna unavyokwenda muhogo ule, lile shina lake, jiti lake likakaa kwa imara, likatoa matawi, likaongeza unene kiasi, likatoa matunda, ni nanawiri tu likienda. Unajisikiaje we mkulima uliolima ile mmea ule, iwe ni muhindi, iwe ni mtama na mfano wake, unajisikiaje? Liyaghidha bihi liya yujibu zurraa, mmea ule unaofurahisha sana wale wakulima. Liyaghidha bihimul kuffar, ili kwao, angalia sasa, bihim inarejea kwa hao maswahaba wakati tunazungumzia mmea, yani mmea umefanana maswahaba wa vile wanavyoshikamana na wanavyoishi kwa misingi imara na madhubuti na imani yao kuwa imara kiasi ambacho neema ikawa inaonekana, Uislamu unatanuka, jamii inaelewa, watu wanaunga mkono. Ni sawa sawa na mmea umechomoza ukajikita vizuri katika ardhi.
Shina likawa imara, tauhidi yao ni madhubuti kweli kweli. Kwa imara kwa shina lao ndio tauhidi yao kuwa makini. Kila ukienda unanawiri na kutoa matawi yake na matunda. Matendo ya watu yanakuwa mazuri zaidi kiasi ambacho yanawafanya wale wenye imani kama ile kujisikia raha kuona vile. Allah tabaraka wa taala anafurahi sana kweli kweli kuona mja wake mtifu kwake, anafurahi sana. La yarda liibadi al-kufra, Allah haridhii kukufuriwa, lakini anafurahi sana watu wanapomshukuru yeye na kuishi anapotaka yeye. Kwa hiyo sasa furaha yake Allah kwa viumbe kuwatifu katika hali kama ile inakuwa sababu sasa ya makufari kukasirika na kuwachukia wao, kwa sababu ya ule uimara wao na madhubuti yao walionao katika ulimwengu huu. Basi wao wanaumia, wanachukia sana. Liyaghidha bihimul kufar, ili wachukie wao makafiri, makafiri wachukizwe na wao, wanaumizwa kweli kweli kila wanapoona Waislamu wanakaa vizuri wakaneemeka pasina kuwa na magomvi, wao kwao ni kero kubwa sana. In tamsaskum hasanatun tasuhum, ikiwa nyinyi mtafikwa na neema inawakera wao, inaumiza. Lakini wa in tusibikum sayyatun yafrahu biha, mkifikwa nyinyi na matatizo wanafurahi. Kwa hiyo wao wanaumia nyinyi kuneemeka na kufaina na kuendelea, lakini wanafurahi sana kila wanapata misiba. Huu mfano ni unaotuakisi halisi ya maswahaba walikuwaje na kiasi gani Allah alifurahi na wao akawaridhia, kiasi gani maadui walikuwa wanaumia dhidi ya wao. Sasa waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah ametoa ahadi kwa wale walioamini na wakafanya matendo mazuri miongoni mwao. Hii minhum, minhum hapa ndo mahalu shahidi palipoleta utata na wakati wakajenga hoja hapo. Kaidi kwao maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na malipo makubwa sana. Kwa hiyo neno minhum, aya nambari 29 sura al-Fath, wanatafsiri kwamba minhum si wote, mini hapo ni min tab'idhia, inaonyesha baadhi yao. Ameahidi wale wote walioamini na kufanya matendo mazuri, minhum, wao wanafasiri miongoni mwao, si wote, baadhi yao. Kwa hiyo katika hawa wanaokusudiwa hapa ni Saidina Ali, Hassan, Husaini na mfano wao, lakini walibaki wengine wote sio. Kwa wanafsiri minhum manake baadhi yao, sio wote. Sasa tutazame majibu. Majibu yake ni yapi kwenye kauli hii? Anasema dhahiru hadhihi al-aya, dhahiri aya hii madhun li ashabi nabii sallama, wazi kwamba inawasifu maswahaba Mtume Muhammad sallama. Walakin qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-aya allati dhakarnaha qabla qalilin, lakini Allah tabaraka wa taala amesema katika aya ambayo tumeitaja muda mchache hivi hapo nyuma, tumeitaja aya hii ni hii, walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukhra mutashabihatu, yeye ndiye amekuteremshia wewe Qur'ani. Katika Qur'ani hiyo kuna aya muhkamatun, aya ambazo ni muhkama zenye maana moja tuliyonyoka, wa ukhra wa hunna umul kitab, hizo ndo asili, ndo mama wa kitabu. Wa ukhar mutashabihatun, na aya nyingine ni aya tata zenye maana zaidi ya moja. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna kupinda, kukengeuka, kuacha haki, kuna maradhi, fatabi'una ma tashaba minhu, wanafuata zile aya zenye maana zaidi ya moja. Lengo lao nini? Ibtigha alfitna, kwa lengo la kutafuta kuwakoroga watu, kuwatoa watu katika mstari wao, kuwatoa watu kwenye imani yao. Lengo nilo tu, ibtigha alfitna, ni kutaka kupotosha tu, kuwatoa watu katika mstari. Wabtighaa tawilihi, na kutaka kutafuta maana isiyokuwa maana halisi, kwenda kwenye maana wanataka wao, ili kuwazuga watu waone ule ndio usahihi. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua uhakika wake hasa isipokuwa ni Allah. Warasikhuna fil ilmi, na waliobobea sana katika elimu waliozama. Yaquluna amanna bi, wanasema tumeziamini sisi hizo, kullun min indi rabbina, zote hizo aya muhkama na aya mutashabia Zimetoka kwa Mola wetu mtukufu mlezi Allah. Wama yadhakkaru illa ulul albabi, hawakumbuki hilo isipokuwa wale watu wenye akili, ulul absar, wenye akili hao. Ali Imran aya nambari 7. Kwa hivyo fadhahaba ta'inuna fi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam ila akhir kalimatin fi hadhihi al-aya al-karima wa hiya qawlu Allah tabaraka wa ta'ala, wakaenda wale wanaowatukana na kuwalaani masahaba Mtume salama, wakaenda kwa maneno ya mwisho katika aya hii tukufu, naye ni hii kauli ya Allah aliposema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, Allah tabaraka wa taala amewaahidi wale walioamini na kutenda matendo mazuri. Minhum, yo minhum yo, faqalu minhum min huna litab'idhi, mini hapa inaonyesha baadhi. Fallahu wa'ada alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah ameahidi wale walioamini na kutenda matendo mazuri katika hao, yani fabaadhum, baadhi yao, yadkhulu wa baadhum la, wengine wanaingia wengine hawaingii. Neno minhum inaonekana litab'idhi, inaonyesha baadhi. Sheikh anatujibu, anaweka wazi ifahamike, anasema wa hadha min talbisi wal kadhibi, na hii ni miongoni mwa talbis. Talbis ni wewe kukutengenezea tawili na tafsiri isiyokuwa sahihi kwa lengo la kutaka kukupotosha, kukuchanganya. Kwa hiyo talbisi anakuchanganya, anakutia kitahanani uone kwamba inakuwaje kwaje, yaani anakusumbua makusudi. Ni talbisi na uongo anaotengeneza hapa. Bal inna ba'dahum tajawaza hadha al-amra, bali baadhi yao wamekwenda zaidi, wamejaribu tajawaza hadha al-amra wa naqala ijma' al-mufassirin ala anna min huna tab'idhiya ay min ba'dhin, wakienda baadhi yao wakakiuka zaidi jambo hili na wakanukuu ijmaa ya mufassirina ala ya kwamba anna min huna tab'idhiya ay min ba'dhim, kwamba mini ya hapa ni tab'idhia maanake baadhi yao. Wa hadha kadhbun, na huu pia ni uongo, li umurin kathira, kwa mambo mengi sana. Minha, miongoni mwa hayo, awalan, mwanzo, mi inna min huna, min iliyotumika hapa ala qawli ulamai tafsiri laysat litab'idhi, kupitia kauli ya baadhi ya wanazuoni wa tafsiri, na hawa ni wengi wao. Inna wa innama, hii ina maana minhum yati ala maana yeni, min hapa inakuja kwa maana mbili, inakuja kwa maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, min jinsihim, inakuja kwa maana libayani jinsihim, haionyeshi baadhi yao, inabainisha jinsi yao wote, hivyo ndivyo walivyo, kwamba waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah tabaraka wa taala ameahidi wale wote walioamini na kutenda matendo mazuri kwao, sio baadhi yao, kwao wao, yani hao maswahaba, minhum, hao maswahaba. Ameahidi nini? Kazungumza mbele. Kwa hiyo mimi hapa libayani jinsi, inabainisha ile jinsi yao. Sasa hayo ameyasema, ametoa wapi aya ambaye ni muhkama inaweza kuiweka sawa hiyo iweze kufahamika? Katika suratu Al-Hajj Allah aliposema fajitanibu rijsa minal awthani, jiepusheni na najis minal awthani. Mimi nimekuja hapo min hiyo, je, kila min kwenye Qur'ani na maana tab'id? Na ili ulete kwa maana hiyo ya tabidhi, kwanza angalia mtiririko mzima wa maneno unasemaje. Hebu angalia tangu juu, Muhammadu Rasulullah, Allah ndo anawasifu, walladhina amanu walladhina ma'ahu ashiddau alal kufari, walikuwa pamoja naye mtume, ma'ahum bimaana almulazama wal imani, wako pamoja naye muda wote na wana imani ya Allah. Hawa wamewasifu ashiddau alal kufari ruhamau bainahum, Allah amewasifu hivyo. Afu akatoa mfano mzuri namna walivyokuwa pamoja.
Kiimani na kimatendo, kuimarika kwao na kunawiri kwao. Angalia mfano mmea, katolea mfano huo. Halafu leo ukasema minhum inaonyesha baadhi yao, na huku amesifiwa kwa kitu kimoja. Wewe utakuwa unatafuta maana isiyokuwa sahihi, kwa sababu neno min lina maana zaidi ya moja, na unaenda kwenye utata ule ambao unaotaka wewe ili kuhalalisha hiyo dhana yako, lakini kweli sio huo. Pahala pa min huwa kwa maana tabidhi panakuwa wazi mara zote, lazima uangalie unakotoka na kwenda. Angalia mfano, Allah anasema ya alladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtini Allah na mtini Mtume salama na wale wenye mamlaka. Minkum, min tabidhia, katika nyinyi Waislamu, wenye mamlaka katika nyinyi, si nyote mna mamlaka, baadhi yenu nyinyi wenye mamlaka hao. Kwa hiyo min tabidhia iko wazi, kwa sababu mazingira yenyewe yanaruhusu kutafsiri hivyo, lakini hapo mini haiendani na hivyo unavyotaka wewe. Sasa aya hii utata wake unaondoshwa utata huu na aya muhkama ndio hii hapa hii, fajtanibu rijsa min al-awthani, jiepusheni na najisi. Sasa mimi hapo ya baadhi ya masanamu, na maana masanamu mengine yatakuwa najisi yake inakubalika. Mimi hapa jili jinsi libayani lijinsi na mfano wake, libayani jinsi, kubainisha jinsi na kuonyesha mfano wake kwa wao wenyewe. Kwa hiyo na maana yake jiepusheni na najisi ya masanamu yote yote. Mimi hapo libayani jinsi, si kwa maana yo unaisema wewe. Wajitanibu qaula zuri, jiepusheni na kusema uongo. Alhajj wala yani Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala hakusudii an najtaniba ba'd al-awthani, tujiepushe na najisi ya baadhi ya masanamu, wanaturuka baadhaha, na tuache baadhi yao. La hana Allah hakusudii hivyo. La najtanibuha, kwa mengine tusijiepushe naye tuwe nayo karibu. Bal almatlubu an najtaniba jamia al-awthani, kinachotakiwa hapa kujiepusha na najisi zote za haya masanamu. Fa qaulullahi fajtanibu rijsa min al-awthani, ay jtanibu rijsa min amthali hadhihi al-awthani, jiepusheni na najisi kwa mfano wa haya masanamu, mithili haya masanamu. Kwa hiyo mimi hapo ni bayani jinsi wa amthali, jinsi yao na kama wao, mfano wao kama wao, kwa haina maana ya baadhi kama walivyoifasiri. Kwa hiyo mimi tumesema ina maana mbili. Maana ya kwanza katika hapo, maana ya kwanza ni jinsi na mfano wao. Almaana thani, maana ya pili, antakuna min huna muakkidatun kama qala ta'ala. Amini hapa imekuja pia kwa maana ya taukidi, imesisitiza kama Allah aliposema yunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Ay al-Isra laysa maanaha anna ba'dha shifa wa rahma. Aliposema Allah tumeteremsha Qur'ani, wanazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahma lilmu'minina, kwamba kwenye Qur'ani ziko baadhi ya aya ni shifa na nyingine sio shifa, ziko baadhi ya aya ni rahma na nyingine si rahma. Mimi hapa sitabuidhia, ni taukidi tu, naonyesha msisitizo. Laisa maana anna ba'dahu shifa wa rahma wa ba'dahu al-akhar laysa kadhalika. Haina maana hiyo kwamba nyingine ni shifa nyingine sio shifa, abadan, hilo jambo ni siku milele. Bal alquranu kulluhu shifa wa rahma, Qur'an yote ni shifa na rahma, ni ponyo na ni rahma. Min huna muakkida, ay min hapa inatia taukidi ana alqur'ana kulluhu shifaa'un wa rahma, fakadhalika hadhihi alaya, pia aya hii ina maana hiyo. Fajitanibu rijsa min al-awthani, kama ilivyokuja hapo, na hapa anasema wa yunazzilu al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tumeiteremsha Qur'ani yote, sio min baadhi, Qur'ani yote. Min maana yake Qur'ani yote ni shifa na rahma kwa waumini. Kwa hiyo mimi hapa, wa'ada Allahu alladhina amanu minhum, Allah ameahidi walioamini na wakafanya vizuri, minhum, wote hao katika maswahaba kawaida. Kwa hiyo min maana kwa wote, taukidi na kuja Sio kwa maana ya baadhi yao, wengine ndio wengine sio, haina tafsiri hiyo. Kwa hiyo wamechukua neno hilo ukaleta katika mazingira kama hayo, na mara nyingi sana haya ndio mazingira ambayo yanapita sana watu wa shubuhati al-batil, mara nyingi wanafanya hivyo. Shia sana sana amejikita sana katika falsafa, lojiki nzuri sana katika hivyo, wakiwemo wakina Mu'tazila na mfano wao, alafu wataalamu sana wa lugha. Kwa hivyo wao hutumia sana vipengele hivyo, wakijua Waislamu wengi ni madhaifu katika maeneo hayo, hutumia maeneo hayo kuziimarisha shubuhati zao hizi na kufanya watu kuondoa. Ndio maana wengi baadhi yetu tunaosoma soma tunainuka katika fani hizi, tukiingia kichwa kichwa, basi jamaa wanatumaliza. Unakuta vijana wanasoma, mwisho wa siku wanakengeuka, wanaacha ile itikadi sahihi, na wao wanaingia katika ule mkumbo wa kuanza kuwalaumu na kuwatukana maswahaba kwa kigezo na kisingizio cha aya kama hizi na mazingira kama hayo. Tutahadhari sana, tutahadhari kweli kweli. Anasema faqaulullahi tabaraka wa taala, tamko lake Allah tabaraka wa taala, minhum ay min amthalihim, au yani kwa maana mfano wao wao, au minhum litaakidi, au min kwa maana wao ni taukidi kwa sisitiza, alim kwa maswahaba radhiallahu ridwanullah alaihim. Thaniyan linandhura ila siyaqi alaya, tuangalie jamani hoja nyingine ya pili, tukiacha kuitafsiri hiyo mini ambayo ametia shubuhati hiyo. Sasa thaniyan tuangalie sasa ile awalan mini na maana mbili tumebainisha, tumeleta aya ambazo ni muhkama zimefasiri. Sasa thaniyan upande wa pili, linandhur ila siyaqi alaya, tuangalie mtiririko wa aya. Kulluha madhun laysa fiha dhammu li ba'dihim, zote aya hiyo inaonyesha ni sifa kwa wao maswahaba. Hakuna hata sehemu moja katika aya ambayo inaonyesha kuwalaumu wa maswahaba baadhi yao, bal madhun likullihim, kwa sifa kwa wote wote hao, kama qala ta'ala tabaraka wa ta'ala, ashidda wal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada fazakka Allahu dhahirahum bisujudi. Allah tabaraka wa taala amewatakasa wao dhahiri yao kwa kusujudu, warukui na kurukuu, wa dhulli lahu, na kuonyesha watiifu kwa Mola wao mtukufu. Wazakka batinahum, akawatakasa ndani ya batini yao kwenye mioyo yao. Fi kauli tabaraka wa taala, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya hayo kwa kutafuta fadhila za Allah na radhi zake. Allah ametakasa ndani ya nyoyo zao, kwa wako safi kwenye nyoyo zao, wanatafuta radhi za Allah. Allah ndiye anajua ambalo limo kwenye nyoyo, wallahu alimu bidhati suduri, si mwingine yeyote. Kwa hivyo Allah amewatakasa dhahiri yao kwa anayafanya, kipia ametakasa batini yao, nyoyo zao zilivyo kwa Mola wao, wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kama qala anil munafiqina, sivyo kabisa kama alivyosema kuhusu wanafiki aliposema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamfanyia hadaa Allah tabaraka wa taala, wanamfanyia hadaa, lakini Allah anafanyia hadaa wao. Wajua masiri ya Mungu, wanajulikana vizuri, lakini wanaachiwa na kuruliwa tu, wanafanyia hadaa wao. Kwa hiyo wanafiki wanasali kama walivyo hawa, wanainuka wanakwenda, lakini Allah amewasifu kwamba hawa sio wa kweli, waongo, nyoyo zao zinawasuta ni waongo. Kwa hiyo Allah amewasemea kwenye mioyo ya wanafiki kwamba hawa sio dhahiri, wanamuona mzuri, lakini kwenye moyo sio. Lakini masahaba kwa takasa dhahiri yao na batini yao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwa ajili ya ibada ya swala wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Yurauna nnasa, wanaonyesha watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Allah isipokuwa kiduchu kiduchu. Kwa hiyo hawako serious, hao ni wanafiki wanataja. Undur kaifa wasafa almunafiqina, angalia namna Allah alivyowasifu wanafiki. Lam yuzakki batinahum, hakuwatakasa batini yao, bal kadhabahum fi batinihim, bali Allah tabaraka wa taala amewakadhibisha, amesema ni waongo ndani ya batini yao. Maa anna dhahirahum annahum yusalluna ma'al mu'minina, pamoja na kwamba dhahiri yao wanasali pamoja na waumini, dhahiri yao wanasali kama wanavyosali waumini, lakini Allah amewasifu, amewaeleza kwa batini yao hawa si wa kweli.
Kadhabahum fi batinihim ma'a anna dhahirahum annahum yusalluna ma'al mu'minina. Amma ashabu nabii sallama fa inna Allah tabaraka wa taala qala, ama masahaba Mtume sallama, Allah amesema yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wao wanatafuta fadhila za Allah na radhi zake, lakini wao hawakusifiwa hivyo wanafiki. Walqaulu bi anna minhum ay min jinsihim, katika wao kwa wao, katika jinsi ya wao, au litakidi ala halihim, au taukidi kwa maana ya hali yao, mazingira yao. Qaulu jumhur mufassirina, kauli ya kundi kubwa la wafasirina. Hii ndio kauli ya jumhur mufassirina. Bal kullu mufassirina min ahli sunna fima a'lamu kanasafi wa ibn al-Jawzi wa ibn al-Anbari wa Zamakhshari wa Zajjaji wal Uqbari wa Nisaburi wa Ibn Kathiri wa Tabari wa ghairihim. Anasema yani kundi kubwa la wafasirina, hiyo ndio mtazamo wao, bali wafasiri wote wa Ahl Sunna wal Jamaa wenye itikadi hii ya Ahl Sunna wal Jamaa, fima a'lam, kwa ninavyojua mimi, Na tazama watu walivyokuwa na insafu katika kuzungumza, kwa nijuavyo mimi, kwa bahthi yangu na uchunguzi wangu na namna ninavyoona, hivi ndivyo nafahamu kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wote ukiwatazama katika tafsiri zao katika eneo kama hili, basi wote wanaifasiri hiyo minhum, si kwa maana ya baadhi, kwa maana libayani aljins au amthalim, au kwa maana taukidi. Hivi ndivyo wanavyokwenda. Kanasafi, miongoni mwa hao Imamu An-Nasafi wa Ibn al-Jawzi, na Ibn al-Jawzi kwenye tafsiri yake naye pia unamuona kwamba hivi ndivyo alivyofasiri. Wa Ibn al-Anbari, na Ibn al-Anbari katika tafsiri yake al-Anbari naye anafasiri hivyo. Wa Zamakhshari, na al-Imamu Zamakhshari, wa Zajjaji, na al-Imamu Zajjaji katika tafsiri yake naye amefasiri hivyo. Wal-Ukbari na al-Imamu al-Ukbari, wan-Nisaburi na al-Imamu an-Nisaburi katika tafsiri yake naye amekwenda hivyo. Wa Ibn Kathiri na al-Imamu Ibn Kathiri katika tafsiri yake amekwenda hivyo. Wa Tabari na al-Imamu Tabari na ikaenda hivyo. Wa ghairihim, na wengine wengi miongoni mwao. Kullu haulai, wote hawa ambao amewataja hapo, lamma takallamu an hadhihi al-aya, walipozungumza kuhusiana na aya hii, qalu, walisema inna min huna, hakika min hapa, minhum, kauli ya Allah, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, ay minas sahaba. Hiyo min hapo ni muakkidatan, muakkida inatia taukidi kwamba wote maswahaba, au mujannisatun, au inaonyesha jinsi ya wote maswahaba. Laisa tab'idhiyya, si kwa maana ya min inayebagua baadhi yao, kama yadai ba'dhum, kama vile ambavyo wanavyodai baadhi yao. Hii ndo kauli ambayo ameitoa shekhe mwandishi wa kitabu chetu, akiaminisha kwamba rejea kauli yangu hiyo kwenye kitabu Irabul Qur'ani wa Sarfuhu wa Bayanuhu li Muhammad Safi, juzu ya 25 ukurasa 272, unaweza ukakutana na ubainifu huo kwa uwazi zaidi. Tukirejea reference moja katika hizo ambazo amezitaja, tafsiri ya Ibn Kathir katika aya hii ya mwisho kabisa, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum. Anasema Ibn Kathir, min huna libayani aljins, kama alivyosema Sheikh kwenye kitabu chake, Nasema miongoni mwa wafasiri wanaosema basi ni yeye, kwa inaonyesha ni jinsi ya wao, taukidi wote masahaba. Ay thawaban jazilan wa rizqan karima, wa'ada Allahu haqqan, wa'du Allahi haqqun, na ahadi ya Allah ni kweli, wasidiq ni haki na ni kweli, la yukhlafu wala yubaddal, haiwezi kwenda kinyume wala haiwezi kubadilishwa kauli ya Allah. Wa kullu man iktafa athara sahaba, yeyote atakayefuata nyenendo za masahaba, fahuwa fi hukmihim, naye ataingia katika hukumu hiyo hiyo fadhila hizo. Kila atakayefuata athari hizo naye ataingia humo. Walahumul fadlu wasabqu walkamalu alladhi la yalhaquhum fi ahadun min hadhihi al-umma, wao wana ubora na ukamilifu wa hali ya juu katika kutenda matendo mazuri, na kwamba wao wako mbele hatuwafikii. Anasema la yalhaquhum fi ahadun min hadhihi al-umma, katika sisi hakuna anaweza kuwafikia wao. Radhiyallahu anhum wa ardahum waja'ala jannati al-firdaus ma'wahum, Allah amefanya pepo jannati, pepo za Firdausi ndio makazi yao. Waqad faala, na ameshayafanya hayo. Ibn Kathiri akanukuu kauli ndani ya Sahihi Muslim, anasema an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu warda qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, law anna ahadakum, lau kama mmoja wenu nyinyi, anfaka mithla uhudi dhahaban, kama atatoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu, ukubwa wake wa adhabu hiyo ni mfano wa mlima Uhudi. Subhanallah, mlima Uhudi ni mkubwa, 5-3 maili hizo kwa ulivyo, alafu ukubwa huu wa dhahabu unaitwa wewe leo utoe wewe, utoe kwa ajili ya Allah. Anasema atakayefanya hivyo na akatoa, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, hatokaribia kiwango cha kibaba ambacho amekitoa sahaba katika wao maswahaba, au nusu yake haifikii. Kanisa maneno anasema kuambia hawa maswahaba. Kwa hivyo yeye akizungumza na akisisitiza kwamba mini ya hapo hakika ni min ambayo inaonyesha wazi, si kwa maana baadhi, ni jinsi ya wao, mfano wao, na nitaukidi kwa wote wameahidiwa hivyo kwa sharti hilo ambalo limezungumzwa hapo juu. Lakini pia ukiangalia wanazuoni wanatuambia yeyote kwa aya hiyo, liyaghidha bihimul kuffar, yujibu zuraa liyaghidha bihimul kuffar. Kwa hiyo Allah akifurahika na wewe, yule aliyekuwa mpinzani wa Allah atafurahika na wewe? Hawezi. Adui hawezi kufurahika na wewe. Kwa hiyo kitendo cha mimi au wewe kujenga chuki kwa maswahaba katika wao ni alama kwamba wewe umekosa imani sahihi, una ukafiri katika moyo wako, kafiri mnafiki mkubwa wewe. Ukijenga chuki tu kwa maswahaba, ukawa na moyo unawachukia maswahaba, basi wewe una alama ya kufuru katika moyo wako, kwa sababu liyaghidha bihumul kufar. Hivi ndivyo ambavyo wanavyozungumza wanazuoni katika kulielezea hili. Ndugu zangu waumini, majibu haya ni kuweza kuniweka safi mimi pamoja na wewe msikilizaji unayesoma. Shubha hii imetengenezwa, lakini majibu yake ni hayo mepesi kabisa. Kwa hiyo usidanganyike kwa kauli kama hiyo ukasema wote sio wote, baadhi tu. Hapana, ameingiza shubha kwa sababu neno min iliyokuwepo hapa ina maana zaidi. Kweli ina maana tabiidhi katika lugha ya Kiarabu, lakini hapo haina maana hiyo. Mchango mkubwa, angalia siyaki ya maneno. Nasema neno haleti maana sahihi ila pale utapokuwa katika sentensi husika ndio utafasiri kwamba ina maana gani. Usiseme tu mimi tabiidhi kwa sababu tu ina maana hiyo. Hapo ilipo ina maana hiyo, hapo ilipokaa haina tafsiri hiyo. Kipeleka huko maana yake unailazimisha sehemu ambayo sio. Angalia juu unakotoka, Mpaka ulipo unafunga vipi? Kwa mimi hapo haionyeshi baadhi. Huko juu wamesifiwa wote pamoja, hakuna aliyebaguliwa, wote sawa sawa. Waladhina mao utaibaguaje hapa? Huwezi kuibagua. Ikatolewa aya nyingine yenye maana hiyo kama maana aya hii, na aya nyingine ikatolewa ikaonyesha wazi kwamba hiyo mini si min tabidhi, ni mini inaonyesha jinsi na taukidi kwa hao maswahaba. Mini za tabidhi zipo, kama nilivyotoa mfano wa ile aya zipo, lakini si mini hii. Tufike hapa inshallah taala. Tumuombe sana Allah tabarak wa taala atupe kujua lilokuwa sahihi na atupe taufiki kulifuata, na atupe kujua ambalo silo na atupe taufiki kuliacha jambo hilo kadri itakavyowezekana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.